Ya, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako cha Kiswahili kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake Mungu na fadhili zake zimekuwa pamoja nasi na tunashukuru Mungu kwa mkono wake wa baraka ambaye ametusaidia. Juma limeanza, juma jipya kabisa. Tunateka anga ya juma hili na kutangaza wema wake na fadhili zake Mungu. Ametutoa mbali. Angalia jinsi Bwana ametulete na tumefika nusu ya mwaka, katikati ya mwaka. Neema inatosha na kibali chake kinatulinda na kututunza siku zote. Mathew Ndeva ndiyo jina langu na kipindi hiki ni Kisima cha Matumaini. Tunaamini Mungu ambaye ametulete kwa leo na kutufikisha leo, na hata juma hili tunapoteka anga ya juma hili, baraka tele zitakuwa juu yetu. Nasema ubarikiwe na Bwana akutende mema uingiapo tena utokapo. Radio Fortune Africa unatupata katika mitandao ya kijamii yote. Unapoenda Facebook yetu live Radio Fortune Africa, unapoenda pale Google tu unatumia link zile ambazo zina app pale, unaingia nazo ndani ya Radio Fortune Africa. Zaidi ya yote YouTube tuko ndani pia. Fika pale, follow, like, subscribe, inakuwa ni baraka sana. Na zaidi ya yote tunasema atukuzwe Mungu akulindaye unapotufuatilia popote ulipo. Katika neema ya Mungu na baraka zake ninakutangazia nguvu za Mungu ya kwamba Bwana asikuache katika mahangaiko. Mwezi huu uwe wa baraka kwako, tena wa kuinuliwa kabisa. Pia asanteni wote ambao wanakiombea kituo hiki siku zote, maombi yenu ni baraka kwetu. Na zaidi ya yote pia tunasema asanteni kwa wote ambao wanaitumia pia nafasi hii vizuri kabisa kwa ajili ya kusema nasi kifedha. Till namba yetu ni 45 61 46 8. 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Kwa neema na rehema na uwezo na nguvu na kibali cha Mungu, wacha Baba Mungu akubariki sana, akutende mema na siku yako inapoendelea iwe ya baraka tena ya kuinuliwa. Licha ya kuwa pengine umeamka na changamoto za hapa na pale, lakini tunaamini Mungu muumba mbingu na nchi atakusaidia katika changamoto zako na utashinda, maana yeye ni mshindi tena zaidi ya washindi. Kitabu kile ambacho tunakihudumia leo, maana na neno la matumaini tunalipokea asubuhi hii njema kabisa. Kitabu ambacho tunakihudumia siku ya leo ni kitabu kile cha Matendo ya Mitume ya 28. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile kiliitwa Melita. Wenyeji walitufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyokuwa imenyea na kwa sababu ya hiyo baridi na baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzoga wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzogazoga mkononi. Basi wenyeji wakasema, mtu huyu ikiwa kweli ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Angalia yale yaliyompata. Ataga. Bwana alibariki neno lake. Nasema hivi, tuna Mungu mtetezi wetu atakayetutetea na hata hatari zote tutakazokumbana nazo katika safari hii. Kuwa rahisi katika bahari. Paulo walipokuwa wanasafiri kana na wafungwa wengine kwenda Rome, bahari ilichafuka na hata merikebu yao ikagonga kisiwa na ikavunjika vipande vipande. Na Mungu aliwasaidia, maana Biblia inasema ya kwamba walivuka wakiwa wameketi juu ya vipande vilivyokuwa vimevunjika. Waliojua kuogelea waliogelea wakafika Melita. Melita ni kisiwa kilichokuwa katika bahari. Na walipofika Melita, wenyeji wa Melita waliwakaribisha na wakasema karibuni sana. Wakawasha moto, maana baridi ilikuwa mingi na walikuwa na moyo wa utu. Lakini Paulo alipokuwa anakusanya mzoga wa kuni akiongeza na kuongeza katika moto ili uwake, palitokea na joka akamtwanga na kumguza Paulo mkononi. Watu wakasema Paulo hataishi tena, haki itamwacha survive. Lakini Mungu mtetezi wa Israeli alisimama pamoja na Paulo. Wanasema walingoja, lakini alichokifanya Paulo ni kumtikiza yule joka na kuingia kaanguka motoni na kuungua. Bwana akusaidie. Kama kuna hali nzito unaipitia, umeamka Inakufuata mpaka mikononi popote. Nataka Bwana akusaidie kutikisa, tikisa huyo joka katika jina la Yesu. Matatizo, magonjwa yanayeweza kuandama asubuhi hii, katika jina la Yesu tunatikisa mwezi huu, hayataweza kukupata. Jinsi Bwana alivyomsaidia Paulo kumtikiza yule adui, natangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba njia zako zinabarikiwa na kila laana yote tunatikisa na kuiangusha kwa jina la Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa baraka zako. Unakutana na vitu vilivyofungwa vimefunguliwa, na Mungu ametikisa kila laana na mikosi katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa uingiapo tena utokapo. Huu ni mwezi wako, hili ni juma lako. Bwana anakutenda mema na kukuinua. Jinsi watu wa Melita walivyosema, huyu sasa kimekwama, Bwana akusaidie. Hao watu pia wa Melita waseme, mtu huyu anatumikiwa na Mungu wa Israeli anayeishi na kudumu milele. Wema na fadhili za Mungu zikutunze, zikubariki. Bwana apanue mipaka aliyokuitia kwa utukufu wa jina lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twalitangaza neema yako na nguvu zako na baraka zako. Majira haya tunakuita, utunene na utubariki, utuonekanie. Uwepo wako na baraka zako zitukutone. Tulinde Bwana, tubariki na kutuinua. Na hasa Bwana, juma hili liwe la baraka kwetu. Msikilizaji wangu abarikiwe, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana akulinda, kutunza, kubariki. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Unaweza tuma ulicho nacho ili tuendelee kusalia hewani na pia upenyezo wa kufika FM. Baraka tele zikuandame na Bwana akupe uwezo na nguvu za kutikisha kila nguvu zote za mapepo na nguvu zote za laana. Ubarikiwe na uwe na siku ya baraka sana. Asante na shalom.